Ya leo hakikisha usiondoke hapo na hiyo laana tena, usiondoke na hivyo vifungo mahali hapa tena. Hakikisha umeondoka hapo umevikwa nguvu, nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 3:20, kwa kadiri ya nguvu zitendazo kazi ndani. Haleluya! Hiyo nguvu ulionayo leo ambayo umeipokea, hiyo ndio itasababisha inang'oa kila tatizo. Haleluya! Usijihesabilie kwamba wewe ni mtu wa kuachwa, wewe ni mtu wa kuchoka, hauwezi ukafanya lolote. Hesabu kwamba una nguvu za kung'oa kile ambacho hakiwezi kung'oleka. Chukua sadaka yako, tuambatanishe mbele za Mungu, tumwambie Bwana, hii sadaka ni sadaka ya kutuvika nguvu zako, ya kutuvika nguvu ya kung'oa milima, ya kung'oa vikwazo, ya kung'oa takataka zote. Hata kama kwenu walishuhudia wakasema hamtakaa mfanikiwe, hautakaa uendeshe gari kama mtumishi alivyozungumza, umekuwa ni mtoto wa mwisho. Ukipiga mahesabu, ukiangalia kuanzia juu, kuanzia babu mpaka kakako wa mwisho, hakuna hata ambaye amemiliki baskeli. Halafu unajiona kwamba mimi nitamiliki gari, haiwezekani. Leo futa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Chukua hiyo sadaka yako, inua juu. Jesus. Funga macho yako, inua tu juu. Baba, tuna kila sababu ya kukushukuru wewe peke yako. Tumesikia Mungu ukisema nasi kupitia mtumishi wako ambaye Bwana umempaka mafuta, nasi tunaamini Mungu tumepokea yale yote ambayo umesema nasi siku ya leo. Mungu wetu, nasi tunaambatanisha neno lako na vile vingi ambao umetupa, e Bwana. Na Baba, tumetoa mioyo yetu kuwa dhabihu, kuwa sadaka. Sasa Mungu, tunakutolea yale ambayo umetubariki kwa kazi ya mikono yetu, kwa kazi ya biashara zetu, kwa kazi za mifugo na mashamba yetu na mazao yetu, e Bwana, tumeyalete kwako. Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka na Mungu wa Ibrahim. Nasi Mungu tunaambatanisha na zile baraka za Israeli, baraka za Ibrahim. E Mungu, ulivyombariki na ukasema, ukamwambia Ibrahim, yeyote yule atakayeambatana na wewe naye atabarikiwa. Nasi Mungu tunaamini, e Bwana, hatutaondoka hapa kama tulivyokuja. Mungu, ukaipokea sadaka yetu, ikaachilie nguvu ya kutenda kazi, ikaachilie nguvu ya kulitafakari neno lako usiku na mchana. E Bwana, sikia maombi yetu, ikawe sadaka ya akiba itakayozungumza kwako, kama ile sadaka ya Kornelio, ile sadaka ya Eliya iliyelamba madhaifu yote, ikawalamba wale manabii, ikawalamba wale maadui wote. E Bwana, na sisi tunatamani kupitia sadaka hii ikang'oe, ikalambe, ikafute, ikaharibu katika jina la Yesu Kristo. Baba, na wale wengine ambao wanatusikiliza kwa njia ya redio, ambao nao wameinua sadaka zao kualiko, walioko kule Marekani, kule Canada, walioko kule Japan, walioko kule Asia, walioko kule Korea Kaskazini na Kusini, walioko Bwana mahali popote pale walipo, e Bwana Mungu kaseme naye. E Bwana, siku ya leo ukamvike, ukamtie nguvu kama malaika alivyotoka mbinguni akashuka akakutia nguvu. Umesema kwenye Mathayo, e Bwana, naomba Mungu wetu ukawatie nguvu sasa, kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Njoo utoe sadaka yako, njoo utoe sadaka yako. Na wale wanaotusikiliza kwa njia ya redio, kwa njia ya simu, kwa njia ya internet, na unatamani pia kuungana nasi kutoa sadaka yako, unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba za M-Pesa, Tigo Pesa pamoja na Airtel Money. Namba za M-Pesa ni 0758 0758 366 518, 0758 366 518. Na namba nyingine ya M-Pesa ni 0767 0767 366 518, 0767 366 518. Na ya Tigo Pesa ni 0655 0655 366 518. Na ya Airtel ni 0784 0784 366 518, 0784 366 518. Na kwa wale wanaenda kutoa sadaka ya Israel mahali popote pale ulipo, unaweza ukatuma kupitia namba za M-Pesa ni 0754 0754 366 518. Narudia tena 0754 366 518. Namba hizo ni kwa ajili ya sadaka ya Israeli tu, 0754 366 518. Ukiwa nje ya nchi na unatamani kutuma sadaka yako, tuma kupitia namba hizo. Ikiwa ni sadaka ya Israel, unatuma kwenye namba hizo, itakupa jina la Helen Daniel Lema, Helen Daniel Lema, na sadaka yako itafika kabisa. Ukituma sadaka ya kawaida kwenye namba ya 0758 366 518 itakupa jina la Daniel Lema, Daniel Lema. Tuma kwa Western Union au MoneyGram, popote pale ulipo, na sadaka yako itafika kabisa.
Lakini ni wanawake ndio wamefanya. Kuna ushahidi wa kuwadharau wanawake? Penda tu, hata kama mila yenu inakataa. Penda tu. Wamekunywesha, umevaa vizuri, pasi imepigwa, sijui viatu vimepanguswa, soksi, sijui nini, ni mama amefanya. Hakuna mbaba aliyedamka na hiyo tabia. Na we umeona hapa ndani hawajanyosha hata mkono hata moja. Wote wameandaliwa na mwanamke, wote wamewekewa mezani na mwanamke, wote wametengewa vitu na mwanamke. Leo wanasema utamaduni wetu sisi mwanamke sio mtu. Tamaduni za mashetani sio za Mungu. Haleluya, haleluya. Upendo. Cha pili,
Cha pili ni furaha.
furaha.
Cha tatu amani.
Hebu twende polepole. Furaha, hebu sema furaha. Furaha katika Bwana. Isaya 11 inazungumza na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Hiyo ndiyo furaha ambayo inatafutwa, halafu furaha zingine zije, kwa sababu bila furaha hiyo ya Bwana hutaweza kitu.
Isaya 11 mstari wa 3. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hatahukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Amen.
Furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Furaha yake itakuwa katika kufungulia redio. Furaha yake itakuwa katika kusikiliza mafundisho. Furaha yake itakuwa katika kusikiliza mahubiri. Furaha yake itakuwa katika kuomba. Furaha yake itakuwa katika kumshukuru Mungu kwa mtoto aliyezaliwa. Furaha yake itakuwa katika Bwana. Haleluya, haleluya. Tena anasema hata hukumu kwa kuyafuata ayasikiayo, bali kwa haki, kwa damu,
Atahukumu. Anasema na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hatahukumu kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake.
kwa masikio yake. Unajua baba fulani, unajua wewe mama fulani, mume wako tumemuona huko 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 huko, yuko na wamama, oh, sijui na mwingine analeta umbea mwingine na kile na kile, mume wako sijui mke wako tumemwona na fulani. Hatu hukumu kwa kuyasikia. Nitamwabudu Mungu aliye hai. Alafu huyo mwanaume anayeluka na mama Makidide ataacha kwenda kwa mama Makidide kwa maombi nilionayo mimi. Furaha yangu ni kumkumbatia Yesu. Kwa hiyo wale wanayevizia mke wangu au wanavizia mume wako hawatampata, na kama wakikutana wataingia hasira, wafarakane. Atarudi tu kwa mke wake. Haleluya. Kwa hiyo hata wamama ambayo wameachwa na waume zao, leo tunaomba watarudi. Waume waliofichwa ukoo wenu wote hawaolewaki, wamefichwa. Upendo wa leo tutaomba upendo uwarudishe hao wanaume, wataolewa wadada wote na hao wakaka wote wataoa. Haleluya. Furaha ni kuwa na uhakika, unafurahi tu, ulale njaa usilale njaa, we ni kufurahi. Uwe na fedha usiwe na fedha, yani ni Mungu ni zaidi ya hivyo vitu. Unajitia moyo, unasema iko siku nitapata tu, iko siku na mimi nitafika tu. Kwa hiyo mtu asikudharau.
Cha tatu, amani.
Amani, amani ndani ya maisha yako, ndani ya damu yako, ndani ya wewe na Mungu. Na ndiyo maana ukisoma kile kwenye Injili za Mathayo, wakati Yesu anazaliwa anasema atukuzwe Mungu juu mbinguni na amani kwa watu waliowarizia, kwa watu waliyempokea. Kwenye Injili za Mathayo pale mwanzo kabisa kabisa pale anasema utukufu juu mbinguni, amani kwa watu aliowarizia. Amani ni maendeleo. Amani ni maendeleo. Pasipo amani huwezi fanya chochote.
Luka 2:14. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia.
Na duniani iwe amani, kwa Wasukuma wawe na amani, kwa Wahaya wawe na amani, kila mahali wawe na amani. Hiyo amani ni Injili ambayo ndiyo inaweza kusababisha amani. Neno, mafundisho yanaweza kusababisha amani. Haleluya, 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 haleluya. Tunda la Roho lingine,
Uvumilivu.
uvumilivu. Kuwa mvumilivu. Wangapi hawana gari? Ambao hawana gari wanyoshe mikono. Si mpaka leo unajitia moyo kwamba ninavumilia, kwamba unasema nitapata tu. Kwani fulani awe na gari, kwani ana kitu gani? Mbona sura ndio hii nilionayo? Kwani amemfanyia nini Mungu? Mbona na mimi nitapata. Wangapi hawana magari? Nyosha mikono. Vumilia, utapata.
Wangapi hawana nyumba?